Bodi ya michezo ya kubahatisha nchini imesema fedha zinazopatikana kutokana na michezo ya kubashiri matokeo zitatumika kuboresha maendeleo ya sekta ya michezo na jamii, hivyo kuhimiza washiriki kufurahia mchezo huo kwa kuzingatia sheria. Akiwa katika maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa bodi ya michezo ya kubahatisha jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa amesema kipindi hichi ambacho Tanzania inatarajia kuandaa kushiriki michuano ya AFCON, kama idara wanategemea zaidi fedha kutoka GBT.
Michezo ya bodi ya kubahatisha inafanyika kwa mujibu wa sheria. Ndio maana niko hapa. Ingekuwa inavunja sheria nisingekuwepo. Najua kwenye jamii kuna mjadala mrefu, lakini michezo hii ina taratibu zake na taratibu zile zikizingatiwa hakuna matatizo. Mwakani tunashiriki AFCON kule Ivory Coast, lakini mwaka 2025 tutashiriki tena AFCON. Mwaka 2027 tutakuwa wenyeji wa AFCON sisi Tanzania tukishirikiana na Kenya na Uganda. Tunahitaji sana hizo fedha za kutoka kwenye michezo ya kubahatisha, hasa kwenye kubashiri matokeo.
Sekta yetu ya michezo ya kubahatisha kupitia michezo ya kubashiri matokeo tumekuwa tukitoa kodi ya 5% kutokana na michezo hiyo kusaidia shughuli za michezo hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, sisi wasimamizi wa sekta tutahakikisha kwamba sekta hii inakuwa na mchango mkubwa zaidi katika sekta ya michezo, lakini vile vile katika maendeleo ya jamii na kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali.
Miaka 20 si muda mfupi. Katika kipindi hicho tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta ya michezo ya kubahatisha. Tumefanikiwa kuleta mabadiliko chanya kwa kuboresha mifumo yetu, kufikia malengo yetu ya kifedha na pia kuchangia katika maendeleo ya jamii na uchumi wa nchi.